Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Tuongee kugusa familia ya uzito wa tatizo kwenye familia. Katika maisha ya ndoa unaweza kuona utofauti kati yako wewe na mke wako, hasa linapokuja suala la matatizo kwako na kwa mke wako. Utajuaje kama mwenzangu anabezi sana kwao au kwangu hatoi ushirikiano? Ni haya hapa. Kubeba swala kwa uzito. Unakuta mwenzako labda anasema mzazi wangu mmoja anaumwa, lakini halipi uzito. Lakini akisikia kwao mmoja anasumbuliwa, yaani atalibeba kama lilivyo, na ndo hapo utagundua kuwa hapa mwenzangu ni kimeo. Imagine, fikiria mme wako au mke wako, labda mama yako anaumwa au baba. Hivi kuna siku umewahi uliza maendeleo au kuwapigia simu au mpaka wewe useme? Ndugu wakija nyumbani kwako kuna kuwaje? Hili halihitaji maelezo sana, yani ya kulipa ufafanuzi. Siku ndugu zako wanakuja kwako hawapewi attention kama ndugu zake wakija. Jua kabisa hapa mwenzangu ana roho ya kwa nini. Ukiumwa wewe, je, inakuwaje? Kwa mfano wewe ndo unaumwa, inakuwaje? Je, huwa anatake care kama wewe unavyomkea na kujali maisha yake, au ni wewe unajikongoja tu hadi apone? Je, matumizi ya hela yapoje? Unakuta mpo katika mikakati ya mipango thabiti kwamba tufanye hili, mwenzako anakuja na wazo tofauti, yaani mawazo kizani, juaga kabisa hapa umoja ni mdogo, basi tu mnaishi ndani kama mke na mume ili mradi. Kwa hiyo anayejali sana mwenzake kama ana matatizo ni mwanamke. Hapa hasa kwenye mahusiano, ukimwambia tu naumwa, chap na haraka amefanya jambo. Lakini mwanaume ukimwambia unaumwa, ni wachache wanaamkia na kukibeba swala kama lao. Angalia mahusiano yako yanakaaje. Hili ni kujifunza namna gani kwenye nyumba mnaishi, matatizo ya kifamilia mnayabebaje kama mke na mume. Asante, karibu tena.